Najua kati ya mambo ambayo nimekuja kuyagundua ni muhimu sana kwa mtu yote duniani kuyajua ni self awareness. Ni kujitambua wewe kama wewe, wewe ni nani? Sasa hili ni swala ambalo watu wengi sana hawalichukulii maanani. Watu wengi sana wanapata definition kuhusiana na maisha yao kutoka kwa peer pressure, watu ambao wana umri sawa, wazazi, jamii, mazingira ambayo yupo. Hatuchukui muda kujitambua sisi ni kina nani. Ukishajitambua wewe ni nani, utafika mbali sana. Tukijitambua sisi kama taifa, tukijitambua sisi kama Watanzania kwamba mimi binafsi ni nani, utafika mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu hautakuwa unafanya mambo kama wengine wanavyofanya. Utafanya mambo kutoka kwenye mrengo wa wewe ni nani. Kama wewe ni kiongozi, hautatumia muda wako kwenye anasa, starehe. Utajua kwamba hivyo ni vitu vya watu ambao hawana vision, ambao hawana maono. Hautatumia muda wako tu kuchekacheka kila muda na kutembea tembea barabarani, kwa sababu unajijua wewe ni kiongozi. Matokeo ya kutokujijua kwamba wewe ni nani yanakusababisha unajiingiza kwenye sehemu ambazo si zako. Kwa hiyo ningependa nimshauri kila mmoja wetu, nikiwemo na mimi, tutumie muda mwingi sana kujitafuta, kujijua kwamba mimi ni nani, natakiwa nifanye nini katika maisha yangu ambayo nitakuwepo hapa duniani.